Haji Manara amezungumza vitu vingi sana na amepakia posti ya mke wake Ruby, akazungumza vitu vingi. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba kwanza amesema kuna wanawake wengi sana Bongo, lakini kuna mke wake. Yaani amesema kuna wanawake alafu kuna mke wangu mimi Bugatti. No makeup, no powder. Ni yeye Ruby. Akavimoji vya maziwa afu akavimoji vya kunyanyua mikono juu akasema mashallah. Akavimoji vya kushukuru akasema imagine zile attempts zote zilivyoshindwa kutuweka mbali, eti tulipigana. Akavimoji vya kucheka vitatu. Akasema okay, jana nilimkata pua yake na ndio tupo njiani kuelekea hospitali kuunga wajii. Alafu nimemiss kweli kuchafua hali ya hewa ndugu zangu. Hamna mtu apeleke umbea hata wa zamani. Kuna ile ya kufumaniwa na mke wa Mobutu sijaiona kuandikwa. Akaweka vimoji vya kucheka. Akasema pelekeni bana mlambe 500,000 hiyo. Akamtagi Ruby akasema e Mola wetu Raufu, tulindie ndoa yetu na tuepushie kila hasadi za waja na tujalie kizazi chema na riziki ya halali inshallah. Akaweka vimoji vya kushukuru. Haji Manara amezungumza kwamba kuna wanawake alafu kuna mke wake ambaye ni huyo hapo Ruby. Kwa hiyo nyie wengine ni wanawake tu, lakini mke kwake ni mmoja Ruby. Tujakataa, tumekubali. Ila Haji Manara anajisaulisha sana. Anyway, ni maneno yake ndo kasema, alafu bado anazidi kupigana sana na Mange. Sijajua ni kwa nini. Maana ameandika hapo kwamba hakuna mtu akupeleka umbea apate 500,000 na nini na nini na nini. Basi ameandika maneno mengi tu na tunajua hivi vita bado vinaendelea na vita vikali kati yake yeye Mange pamoja na Rushaina. Tunajua kabisa haya pia ni mmoja kati ya ujumbe ambao umetumwa upande wa pili. Sisi tunajua. Yaani amemsifia sana Ruby, kamsifia sana Ruby. Mimi najiuliza kwani alikuwa wapi kipindi anamchukua Rushaina? Ruby hakuwepo. Uzuri aliouona leo kwa Ruby hakuuona kipindi kile alipoamua kumleta Rushaina. Ni swali mimi najiuliza kama ambavyo wewe unajiuliza. Leo ndo amemuona huyu Ruby kwamba ni mzuri, ni mashallah, hamna makeup. Ndo ameuona uzuri wa Ruby. Ina maana kipindi anamfuata Rushaina kumtongoza mpaka wakaingia kwenye mahusiano, wakapendana, akumuona Ruby, hakuona kama ana uzuri huu. Aya, Batuli amekuja naye akacomment akasema twiga wetu maliasili wanajua tunamiliki mgodi wa utalii ndani, tunakupenda mke wetu. Akamtaja afu akaweka vimoji vya makopa. Feza Kesi akaja akasema mwamba huyo hapo, beautiful lady, congratulations kaka Bugatti, God bless you and your family. Auntie Ezekiel akaja akasema Rubina. Watu wengine wakacomment akasema isije kuwa kama mke wa Hakim. Akasema Allah akuweke na azidi kukupa riziki kupitia yeye inshallah. Akasema yani we Haji, hapo utashangaa sifa zote hizo ila mali akaandikiwa mama yake. Mwingine akasema yani wewe unanongwa kama Mzaramo, upotezei jambo, mbona unamganda tena Mange? Kaambia vipi, umemwandikia kwenye mgao wa mali zako au tuachane na hilo? Akasema una mke mzuri mashallah, sijui ulitafuta nini kule. Akasema mke wa Bugatti ni sawa na mke wa Jemedali, mke wa Jumaayo kama bonus na mke wa Wilson Oruma kama kifungashio. Akavimoji vya kucheka. Akasema kwa sasa mtu ambaye anataka umaarufu anatakiwa na ni lazima ataje jina la Manara tena kwa ubaya. Akasema one man army, huyo ndo mke sasa. Mwingine akaja akasema endelea kula chuma hicho, na kiukweli mimi ninavyoona wewe hapo unamsema sana ex wako, ila una vijembe sana kwa ex wako. Ungefanya maisha yako ungekuwa mbali buga. By the way, kila mtu amecomment cha kwake. Yes, na moja kati ya vitu ambavyo watu wana comment ni kumtaka tu Haji Manara kwamba kuna vitu anavifanya anaona kama yuko sahihi, lakini kiukweli hayupo sahihi, especially katika kutupa vijembe kwa Ruby. Hayuko sahihi hata kidogo. I mean kwa Rushaina kwa kumtumia Ruby sio sahihi, na ameeleza kabisa ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo anaweza kuvifanya, lakini sio kumtumia mkewe na kuandika maneno yote hayo, kueleza hayo yote, ingawa sisi tunajua kwamba siku zote alikuwepo na angetakiwa kuyaandika hayo kabla hata hajaenda kumtafuta Rushaina kule aje amiliki kwa niaba, kabla hajaingia mpaka kuingia kwa Rushaina. Kwa hiyo hivyo alikuwa na uwezo wa kuvifanya kabla hajafika huku kote. Hivyo watu wakasema tu siku hizi hatukai kizembezembe, unaona eh? Yes, hatukai kizembezembe kabisa. Na Tuliona ni kwa jinsi gani ambavyo yeye hapo Rushaynah hajaonyesha respond yoyote ile mpaka hivi sasa, na hivi vijembe anavipata, sio kwamba havipati, ila amekuwa cool, amemind business zake mwenyewe. Rushaynah anafanya mambo yake mjini, amekuwa bidada fulani hivi, yani kama vile hayupo ila yupo, anafanya issue zake mwenyewe kwa sababu anajua tu havinaga muda, vinakuwaga na muda mfupi sana, ila havidumu. Kwa hiyo yeye anaelewa, na kwa sababu hiyo, kwa sababu yeye anaelewa, ndio maana amekuwa mkimya, hajibu lolote. Na wanasema raha ya mpumbavu simjibu, kwa sababu ukimjibu mtafanana. Kikubwa unanyamaza, unakaa kimya. Anyway, mimi nimekusogezea hiyo story ya Haji Manara. Leo ametupiga na vitu vizito tu, yani kiingia huku Manara kazungumza, kiingia huku kazungumza, yani anazungumza hatari, na sijajua ni kwa nini anatupa sana vijembe upande wa pili, mpaka watu wakasema anachokifanya Haji sio sawa, angemwacha tu Mange Kimambi, yeye angeandika tu posti zake, lakini asingemgusishia kabisa Mange Kimambi, asingetaka kugusia vitu vya nyuma, angeacha tu vitu viende, kwa sababu vitu vilikuwa vimeshaanza kumove tena very silence, na kila mtu alikuwa anachukua time yake. Lakini yeye anavyozidi kuongelea hivi vitu, watu wanakuwa sasa wanatega masikio, zile attention. Kwa hiyo mtu anakuwa anasema okay, ngoja tuone itakuwaje, na mtu unakuta sasa anamfuatilia, anaanza kujumlisha jumlisha matukio, na ndo hapo sasa wambea wa Instagram, lakini pia na page zingine za udaku ndo wanapata hapo sasa jambo la kuzungumzia. Na wakati ingekuta amemind business zake, amefanya vitu vingine, ungeona kabisa ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo anavifanya na vinaenda na havileti madhara yoyote, lakini anavyokuwa anajibu hivyo na kuendelea kuandika kama Wazaramo Waswahili, anazungumza mambo mengi, hiyo ndio inateka attention ya watu sasa, na watu wanajiuliza kwa nini Manara anafanya hivi, kwa nini Manara anafanya hivi, na kati alikuwa na uwezo wa kunyamaza, kuacha vitu viende. Ndio hilo wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Angelifunika tu hilo kombe mwanaharamu apite. Na kwa namna ambavyo tumeona watu wengi sana wamemjaji kwa namna tofauti tofauti, wakasema kwamba ndio angeandika hizo sifa za mke wake, lakini asingejumlisha na ya nyuma. Sema mimi ninavyojua Manara ni ana asili ya Uswahili, yani yeye kwake kuongea sio kitu kigumu, yeye ni kitu kirahisi kwake, alafu kuongea kwake urahisi ni mkubwa kweli, tofauti na ambavyo sisi tunafikiria. Kwa hiyo ngoja tuone itakuwaje, kwa sababu sisi tunatambua kabisa ya kwamba kila anachokifanya Haji Manara akifanyi tu kwa sababu amekifanya, lakini pia unakuta ana target yake na kuna ambacho kinamfanya yeye afanye yale yote ambayo unakuta anayafanya. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia hakikisha kwamba una turn on notification.